Amegusa.
Asante. Hiyo changamoto kwenye Unit Title Act ipo, nimeikuta na mwenzangu alikuwa ameanza kuishughulikia.
Asante.
Kwa hiyo tunazikusanya zile unit zote ili tuweze kuchaji land rent kutokana na plan ya unit kama ambavyo msajili alivyoisajili ile plan, zile square meter ndizo ambazo mtu anatakiwa alipe.
Asante.
Hoja ya pili, kwa wananchi ambao mmewapa viwanja wamelipa, ni lazima mlikuwa na mkataba ambao unaeleza kwa Kiswahili nitasemaje, terms and conditions, kwa maana ya makubaliano ambayo mlikuwa nao kwamba hicho kiwanja anatakiwa akae nacho kwa muda gani ili aweze kumalizia malipo yake. Kama amedefault, unatakiwa ufuate taratibu zifuatazo. Cha kwanza, unatakiwa umjulishe kwamba amedefault, kwa maana umkumbushe kwamba tuliingia mkataba, kiwanja hiki itakiwa umelipia, na sasa hivi miezi mitatu umezidisha hujalipia, tunakusudia kukiuza. Unasemaje? Mwananchi atajibu. Akijibu kuna mawili. Kutokana na uchumi wa wananchi wetu, ataomba muda kidogo muongeze. Wewe ni Mtanzania, sio mtu mwingine, muongeze. Lakini wapo wale ukimuongeza mara kwanza akashindwa, basi rudisha kiwanja sokoni na endelea na taratibu zingine. Lakini kwa maana ya kasi ya hati, nadhani sasa hivi hatuna tatizo. Mfano Mheshimiwa Waziri, hatuna hati yote ya Kigamboni mpaka sasa hivi.
Sina shaka.
Kwa mwananchi yote aliyeomba mpaka jana, hati yake tumeshaitoa. Na mimi ninapoondoka asubuhi kwenye kiti changu sina hati ya Kigamboni hata moja. Kwa hiyo spidi yetu ni kubwa, swala la msingi watupe ushirikiano. Asante sana.
Unalo
No, mimi Mheshimiwa Kamishna, Mheshimiwa Waziri, no comments katika swala la spidi ya hati, wala sikuenda huko. Spidi yake imefanya gari yangu imeingia bondeni. Imefanya gari yangu imeenda bondeni kwa sababu spidi yani kasi ya hati ni kali kiasi cha kama wengine wametolewa hati mapema kabla hawajamaliza deni. Kwa hiyo sina shida na hiyo.
kama ulivyowakabidhi kabla hujamaliza deni.
Kasi yake.
Mimi nachotaka kusema tu kwamba kwanza niwapongeza kwa kazi mnayoifanya, lakini kwenye changamoto ya utoaji wa hati kwamba inatoka bili ya kodi inasoma kiwanja kizima, yawezekana utaratibu ule wa kuhamisha kutoka kwenye kile kiwanja cha mwanzo kupeleka kwenye unit title, taratibu hazikukamilika.
Yes.
Zikikamilika pale haiwezekani, kwa sababu kila mmoja lazima atapata hati yake. Kwa hiyo lazima muangalie kama taratibu hizo zimefuatwa, na kama zimefuatwa hawawezi kupata changamoto hiyo. Kwa hiyo niombe mlifanyie kazi tu mapema ili wananchi waweze kulipa, kwa sababu tunahitaji kodi ilipwe kwa wakati. Anavyoshindwa kulipa hivi maanake na accumulate. Mwisho wa siku tutasema ameshindwa kulipa kodi, kumbe invoice aliyopewa amepewa na ya mtu mwingine ambayo haimuhusu. Nadhani hiyo itafanyiwa kazi tu.
Mheshimiwa Waziri, kinachotokea amekuja huyo anataka kiwanja na ile kodi inatoka yote, kwa sababu ili tusikose hela ya huyo bwana, tunaamua na hii tunalipa yote ili kazi iendelee.
Sasa wewe unakimbiza, yani unaharakisha mambo kabla. Maliza kwanza taratibu za zile unit title. Ikishatoka kwenye ile hati kubwa, tukaanza kuhesabia zile unit title, hakuna atakayepewa bili ya eneo lote. Sasa bili ya eneo lote inatoka kwa sababu utaratibu wa ukamilishaji kwenda kwenye unit title haujafika mwisho, lazima itakuwa hivyo. Sasa nyinyi msiharakishe kupata pesa wakati unamfanya yule unayempa apate shida ya kulipa. Huku kwetu tutamhesabu kama mdeni sugu kwamba ameshindwa kulipa, kumbe ana bili kubwa nyingine ambayo haimuhusu. Kwa mimi nadhani hiyo, kwa sababu kamishna ameisikia, muifanyie kazi tuishe mapema. Nadhani haya.
Takuja kamishna. Asante sana mheshimiwa.
Hongereni sana. Ampimi mabondeni.